Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba tunaambiwa kwamba Team Zari wameshangazwa na kitendo cha Diamond Platnumz kumpa kichwa Zuchu, lakini sasa tunaona kama uhusiano kati ya Diamond pamoja na Zari umeweza kudumaa kidogo kutokana na jinsi ambavyo wawili hawa kwa kipindi hiki tunaona ni kama mambo hayajakaa vizuri. Sasa wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka Diamond mpaka ameamua kuwa mbali na Zari. Sasa tunaambiwa kwamba mambo yameweza kutokea ni kwamba mambo yamekuwa ovyo kabisa. Ni kwamba issue nzima ya Diamond pamoja na Zari inategemeana kwamba inawezekana ikawa kweli au inawezekana ikawa uongo. Sasa unaambiwa kwamba kitu ambacho kinamkoroga sasa hivi Zari Diamond Platnumz ni kutokana na jinsi ambavyo Tanasha mambo yanayoendelea kule 254 yanaonekana kabisa kumchanganya kichwa Diamond Platnumz na kuona kabisa kwamba mambo yamekuwa ovyo kabisa. Sasa kwa nini nasema yamekuwa ovyo? Ni kutokana na Diamond Platnumz pamoja na ni kutokana na Tanasha pamoja na Omah Lay kuwa pamoja katika mahusiano, na hicho ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinamchanganya na kufanya mpaka ashindwe kufocus na kushindwa kutulia vizuri. Ni kutokana na jinsi ambavyo mapenzi kati ya Tanasha na Omah Lay yanavyochupukia, na ndiyo maana inamfanya Diamond kumwacha Zari na kuwa alone kwa kipindi hiki, japo watu wanasema kwamba yuko na Zuchu, lakini tunaona kabisa kama yuko alone. Sasa unaambiwa ni kwamba Diamond ni kwamba yuko mbioni kurudiana na Tanasha Donna Oketch endapo kama Tanasha atamwacha Omah Lay. Sasa tunaona kwamba Tanasha amesha move on na tunaambiwa kabisa kwamba kwa kipindi hiki Zari ndiye yeye anajipa credit kama mke halali wa Simba, kwa sababu tunaona mawasiliano yake pamoja na Diamond, tunaona jinsi ambavyo watoto wanawasiliana na baba yake. Hii inaonyesha kabisa kuna afya ya mahusiano kati yake pamoja na Simba. Lakini tunaambiwa kwa kipindi hiki Diamond hana furaha kabisa, kwa sababu ni kwamba mambo yanayoendelea kule 254 yanampa wasiwasi kabisa, kitu ambacho kinamfanya ashindwe kufikiria, na ndio maana sasa hivi amepunguza kabisa mazoea na Zari the Boss Lady na kufocus na muziki, au sio? Sasa tunaambiwa kwamba issue ambayo inaonekana sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jinsi ambavyo tunaona Zuchu anaibuka, lakini pia tunaona kabisa kwamba mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote pamoja na Khadija Kopa wameingia kwenye ugomvi baada ya Zuchu kuwa na mahusiano na Simba, ikisemekana kwamba Zuchu amemteka Diamond, lakini pia inaonekana kwamba Diamond ni kwamba ni jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameamua kufanya ni kwamba ameamua kutoka na Zuchu ili kuweza kupunguza machungu ambayo yanaendelea kule 254. Na kazi kubwa ya Zuchu tu ni kurudisha furaha tu ya Simba, kwa sababu tunaona dodo lake limeondoka na tunaona kwamba aliyekuwa baby mama wake ni kwamba amepata mtu mwingine ambaye anampa furaha zaidi kwa jinsi ambavyo mambo yaliyotokea kule nyuma. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha ni kama ana refresh mind akiwa pamoja na Omah Lay, kwa sababu Omah Lay ni mtu ambaye sasa hivi ndiye anaye hang out na Tanasha. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Diamond ni kutafuta tu pa kupunguza tu stress pale kwa Zuhura, na usio, kwa sababu anaona hana option nyingine ya kufanya. Endapo angeweza kurudiana na Zari, lakini kwa kuwa Zari yuko mbali, basi aliyeko karibu basi ndiye anaweza kufanya yote hayo na pia kuweza kusahau machungu. Lakini sasa unaambiwa bwana asikwambie mtu, ni kwamba mapenzi yanauma na yanamuuma kwelikweli Simba kuona kabisa kwamba aliyempenda kashachukuliwa na mtu mwingine. Tunakumbuka Diamond ametoka mbali sana kimuziki, amepitia kwenye changamoto nyingi ya mahusiano. Alikuwa na Madam Wema ambaye inasemekana kwamba aliweza kumfundisha vitu vingi sana, na hata ustaa alionao ni kutokana na jinsi ambavyo watu walikuwa wamemlea katika kipindi hicho.
Kwa hiyo tunaona anajua changamoto inavyokuwa. Sasa hivi ana changamoto ya kumrudisha Tanasha nyumbani. Lakini sasa kitu kinachoshindikana ni kwamba Tanasha ni kama tayari ashajivua gamba na sasa hivi ni mpya kabisa. Ni kwamba anataka kubadilisha kabisa system ya maisha yake, kuwa katika maisha mapya pasipo kuingia katika ma stress, anazungumza mawazo na vitu vingine. Sasa unaambiwa sasa hivi ni kwamba Diamond ameshamwacha Zari na penzi limeharibika kabisa. Ni kutokana na jinsi ambavyo Tanasha mwenyewe kuwa karibu na Omah Lay ni kitu ambacho kinamfanya kabisa Diamond Platnumz awe na huzuni. Na sasa hivi ameelekea Gambia, amefanya show, lakini yote ya yote ni kwamba anafanya show lakini moyoni mwake anaumia. Unaambiwa kwamba anaumia kutokana na jinsi ambavyo alichokuwa anategemea. Pengine Tanasha angeweza kurudisha moyo wake na kuweza kuwa kama zamani. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz anatamani sana na Tanasha awe karibu naye ili mambo yazidi kuwa mazuri. Sasa unaambiwa kwamba Zari the Boss Lady alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini inasemekana kwamba ilishindikana kutokana na matakwa ya Diamond kwa kipindi hiki. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa ameenda kufuata watoto na wala sio mapenzi. Kwa hiyo Zari alikuwa anahitaji penzi la Diamond, amelimisi kwa muda mrefu, lakini kilichompeleka Diamond ni watoto na sio kitu kingine, na ndio kitu ambacho kinamfanya Diamond kutorudi tena kwa Zari, kwa sababu yeye Diamond Platnumz yeye anachokitaka sasa hivi ni kuweza kurudiana na Tanasha na mambo yazidi kuwa mazuri kama zamani, kwa sababu ni damu yake ambayo ana damu yake na Sibjuni, ambapo inasemekana kwamba hawajaonana na Tanasha, hataki kabisa Diamond aingie pale nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kuonana na mtoto wake. Kwa hiyo ni kwamba mambo yamekuwa mazito kutokana na hatoi matumizi ya mtoto, basi ni kwamba Tanasha ameamua kumtenganisha mwanae pamoja na baba yake, kwa sababu baba yake tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe yuko bize na Zuchu pamoja na Zari. Sasa anasahau mtoto, na ndio kitu inaonekana kabisa kama Diamond amepigwa marufuku kukanyaga tena pale nchini Kenya. Kwa hiyo sasa hivi Diamond ni kama anamtumia Zuchu tu kwa ajili tu ya kuweza kupunguza stress, lakini sasa unaambiwa kwamba imeleta tatizo kwenye familia, na ndio maana inatakiwa sasa Diamond aweze kufanya maamuzi sahihi ili aweze kurudiana na Tanasha Donna Oketch ambaye ndio chaguo lake. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.